Hapo jana katika Injili ya Msamaria tulikumbushwa na kufundishwa kutenda wema kwa wengine. Na katika Injili ya leo tunakutana na dada wawili, Martha na Maria, ambao wanaendelea kutenda wema wakimkaribisha Kristo kwao kama tendo jema. Lakini Kristo anapokaribishwa kwao, tunaona anamsifia Maria anayeketi miguuni pake na kumsikiliza dhidi ya dada yake Martha ambaye ametingwa na majukumu ya kuandaa chochote kwa ajili ya wageni waliofika kwake, yani Kristo na mitume wake. Pengine tungeweza kufikiri kwamba Martha alichokuwa anakifanya kilikuwa ni kibaya kiasi kwamba Kristo anamsifia zaidi Maria mdogo wake aliyekuwa ameketi kusikiliza. La hasha, Martha alichokuwa anakifanya kilikuwa ni kizuri, kuandaa ili mgeni apate chochote, kama ilivyo tamaduni za Kiafrika, mgeni akifika nyumbani lazima mama ashughulike inavyowezekana ili kusudi mgeni apate chochote. Lakini kosa linalofanyika hapa kwa Martha ni hili kwamba Martha alishindwa kutambua kipi cha kwanza kuanza. Kipi cha kwanza kuanza? Je, kumsikiliza Kristo kwanza au kuanza na majukumu kwanza yale ya kawaida? Na hivi ndio maana Kristo anamwambia kwamba Martha, Maria amechagua fungu lililo jema, yani kulisikiliza neno la Mungu. Wapendwa, ni mwaliko kwetu sisi sote kumpa Mungu kwanza nafasi na sio majukumu mengine. Kuanza kwanza na Mungu alafu kuendelea na majukumu mengine. Inawezekana kabisa hata sisi katika maisha yetu tukawa tuna uMartha ndani yetu, kwamba tunakumbuka kuyafanya majukumu mengi sana na tukatingwa na mengi sana, lakini Mungu akapewa nafasi baadaye kabisa. Lakini mwaliko ni kumpa kwanza Mungu nafasi katika maisha yetu. Inawezekana kabisa nikawa nimetingwa toka asubuhi, hata kusali sijasali, nimefungua biashara zangu, lakini anayeniwezesha kuamka mapema hivyo ni Mungu, na hivi napasika kumpa kwanza Mungu nafasi. Inawezekana kabisa nikaamka mapema nikaenda kulima na kufanya shughuli mbalimbali, lakini anayeniwezesha kufanya hayo yote ni Mungu. Lazima nimpe kwanza nafasi. Majukumu tulionayo yapo na yanapita. Majukumu tulionayo yapo, tunayafanya, tutayaacha yote, lakini anayetuwezesha kuyafanya haya yote ni Mungu. Ndio maana ni lazima kumpa kwanza Mungu nafasi. Wapendwa, tunaalikwa siku hii ya leo kuja kuketi miguuni pa Yesu kwanza, kumsikiliza Kristo kwanza, ili atupe mwongozo, ili tukafanye vizuri majukumu ya kawaida ambayo tunakwenda kuyafanya. Tusipopata mwongozo miguuni pa Yesu, yani kulisikia neno lake kwanza, hatuwezi tukayafanya vizuri majukumu mengine ya kawaida. Ndio maana tunaalikwa sasa kwanza tumpe kwanza Mungu nafasi, alafu atupe mwongozo, atuelekeze nini cha kufanya kwa neno lake, ndipo tuende sasa tukayafanye majukumu mengine. Maana yake majukumu mengine yanapata baraka kupitia kumsikiliza Kristo anasema nini. Na hivyo wapendwa, kwa maombezi ya Mtakatifu Fransisko Asisi ambaye anasema kwamba kila mwanadamu anatakiwa kumpatia Mungu walau nusu saa kila siku kwa ajili ya sala. Atuombee na sisi ili kusudi tujitahidi kila tunapoamka kwanza tumpe Mungu nafasi, alafu tuendelee na majukumu mengine. Tuanze na sala, ambapo katika sala tunamsikia Mungu na tunaongea na Mungu mwenyewe, kisha majukumu mengine yapate baraka kupitia neno la Mungu, kupitia Kristo mwenyewe, kwa kuwa tumempa kwanza Mungu nafasi. Tumsifu Yesu Kristo.